Ndio ulitaka. Wewe umekaribishwa uishi humu ndani. Kweli dada Gilita, wewe unasubutu kuingiza wanaume ndani ukategeshea mimi nimeenda kukata gogo, ukaona ndo chance. Haya bwana, mimi sina cha kusaidia. Bwana nyanyuka, mimi sije nikakosa kazi. Nyanyuka bwana, usije kaona mimi nikakosa kazi. Tia huruma. Tia. Nyanyuka, mimi sije nikakosa kazi. Wamekachukua mizigo bwana.
Galinza,
Ala, unatia huruma mtoto mzuri kama wewe.
kwa nini unamtesa Koleta?
Kili pole.
Awe Galinza, kwa nini unamuumiza Girita? Safari yako inawatoa machozi watu wengi, safari yako inawatoa machozi watu wengi. Galinza, awe Galinza, Galinza, hey, awe Galinza, Galinza, kwa nini unamtesa Koleta? Galinza, kwa nini unamuumiza Girita? Galinza, awe Galinza, Galinza, awe Galinza. Safari ya mapenzi kama jinsi unavyojua Galinza inaumiza, unaona mbele kiza. Wakoleta umemfanyia kitu kibaya kwa Girita, umefupisha maswala yake. Wazo lako na yeye alijafika mwisho. Safari yako Galinza, baba, safari yako Galinza, baba. Galinza, kwa nini unamtesa Koleta? Galinza, kwa nini unamuumiza Girita? Galinza, wewe Galinza, Galinza, safari Galinza, Galinza, safari Galinza, safari yako wewe, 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 safari yako wewe.
Ah. Umesahau nini muda?
Nilikuwa namuulizia Gilita na mazungumzo naye.
Nini? Gilita. Kwa Gilita hapa? Eh? Ukajifanya kijana shababi ukafikiri sikuwezi kukuona eh? Ukaniona mimi mlinzi bwege, sifai. Kama sikukuona unavyoingia. Ni kusoma sana mafanya mambo naona tu. Ukajifanya shababi. Hasa kwa taarifa yako Gilita humu hayumo. Tushafukuza. Na sababu ni wewe. Unajifanya bingwa na baada unakubali kweli binti nakuleta nyumbani kwao nakoishi. Unakubali ukiingia naye tu. Ukafikiri siku wao na ukajifanya bingwa. Huyu Gilita hayumo. Eh? Tena kwambia naomba utoke. Naomba utoke. Jifanya bingwa. Mgilita hayumo. Naingia ndani, nikitoka nje nikikukuta. Tanda lubete msuzi wa kanyau. Nakushukulia. Unakuwa jifanya Gilita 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 mwa Gilita gamu mwe Gilita mgeta na kamu. Asa naingia ndani. Nikikukuta huko mariga zako hizo.
Koleta, kuombe unisikilize kwa makini. Nimechukua vipimo vyako vyote Juu ya utoaji wa mimba yako, lakini nilichokuja kugundua, nimegundua mimba yako haiko sehemu salama, imetunga pembeni. So nimeona si vyema kuitoa, itakupa madhara makubwa. Unaweza kupoteza uhai wako au kupoteza uhai wa kiumbe. So kiutaalamu zaidi, ningependa nikushauri kitu. Jitahidi kadri ya uwezo wako utunze hiyo mimba. Mungu atakusaidia, utajifungua salama.
Dr. Seva,
Yes.
mimi nimeelekezwa ndio mtaalamu wa kutoa mimba. Kifupi wewe ndio jicho langu la mwisho. Unaweza ukatumia chochote, yani utaalamu wako tu ili itoke.
Ni kweli nilikuwa tayari kukusaidia, ndio maana tumefanya tuliyofanya hapa kwa ajili ya kuchukua vipimo na kuangalia namna gani itaitoa. Lakini pia ndo nataka nikusaidie, sihitaji upate tatizo. Ndio maana nimekushauri hivyo. Siwezi kutoa mimba hiyo, itakuwa shida kwangu, itakuwa shida kwako. Nenda nyumbani kafikirie upya wazo la kutoa mimba, achana nalo, utapoteza maisha yako. Sawa?
Asante.
Nakutakia siku.
Sanga!
Gift, ni muda mrefu sasa umepita.
Ndiyo, si unajua mambo mengi mjini.
Vipi, umekuja na shida ile ile ama nyingine?
Ndiyo, tatizo ni lile lile, ila sio mimi, ni mwenzangu hapa.
Shika hii. Puliza. Koleta. Nimeiona damu ya himaya ya Swamba wa Gonzo, ila usiwe na shaka, tutalikamilisha. Hiyo siku usitoke nje mpaka patapokucha asubuhi yake. Mimba hiyo itakuwa imeshatoka.
Galinza, kwa nini unamtesa Koleta? Ae Galinza, kwa nini unamuumiza Girita? Safari yako inawatoa machozi watu wengi, safari yako inawatoa machozi watu wengi. Galinza, awe Galinza,